Selous TV, tupo pamoja.
Wateja wa benki ya CRDB wametakiwa kutumia huduma za internet banking ili kuokoa muda na kuendana na mabadiliko ya teknolojia yanayoendelea hivi sasa. Hayo yamesemwa na meneja wa benki ya CRDB kanda ya Kusini, Bwana Dennis Mwoleka, wakati wa jukwaa na elimu ya mfumo huo lililofanyika katika manispaa ya Songea. Aidha, Mwoleka amesema kwamba benki ya CRDB imeleta suluhisho kwa wateja.
Benki ya CRDB imekuja na solution kwa wateja wake ya internet banking ambayo ni ya kisasa kabisa, kuhakikisha kwamba inamwondolea usumbufu mteja wake kwenda benki kwa ajili ya kufanya miamala. Na hii ninaposema kwamba ni internet banking ya kisasa, inamaanisha kwamba ina features nyingi sana ambazo mteja wake anazihitaji.
Sara Nzoa ni meneja wa internet banking makao makuu, anasema mfumo huo ni salama kwa watumiaji wake.
Huduma hii inapatikana CRDB na huduma hii ni salama hasa kwa wateja wetu. Unaweza kufanya miamala mbalimbali kwa kutumia huduma hii, na ili ufanye miamala yoyote itahitaji upate OTP na inatumwa kwenye simu yako. Kuna OTP ambayo inatumwa kwenye simu yako, tuna application ambayo una install kwenye simu yako pia, na pia tuna hard token. Kwa hiyo unaweza kupata kimojawapo ili uweze kufanya muamala, na muamala hauwezi kwenda mpaka utumie hizo OTP.
Kwa majina naitwa George Richard Ngazi, natokea ofisi ya kanda Southern Zone Mtwara. Sasa hizi watu benki hawapangi tena foreign, hawaji. Watu wanatumia internet banking, wanatumia sim banking. Kwa hiyo leo hii tuliamua kuchagua siku maalum kwa ajili ya kutengeneza awareness kwa wateja wetu wa internet banking mkoani Ruvuma, na tunashukuru Mungu ya kwamba wamekuja kwa wingi sana. Tumeweza kuhakikisha kwamba ule ujumbe ambao tulitamani uweze kuwafikia umewafikia ipasavyo.
Tuna promotion kama nilivyosema, ambayo tulifungua mwezi huu wa pili, tulizindua rasmi pale viwanja vya Zakhem Mbagala. Promotion hii inawezesha wateja wetu.
Wakizungumzia huduma hiyo, baadhi ya wateja wa benki hiyo katika manispaa ya Songea wamesema jukwaa hilo limewasaidia kuwajengea uelewa mkubwa juu ya huduma hiyo, huku wakiahidi kuitumia benki hiyo.
Mimi naitwa John Donasian Njau, ni mkurugenzi wa Prime Automobile Garage. Mimi kwa kweli hii semina niseme imeniongezea mambo. Kuna vitu vichache nilikuwa nimeshaanza kutumia internet banking solution, lakini nilijifunza tu ule mkondo ambao nilikuwa nashughulika nao. Lakini nimeweza kuona jinsi ambapo huu mkondo na ni mtandao ulio mpana. Kuna mambo mengi sana tunaweza kufanya kwenye mfumo. Kwa kweli ni solution ya biashara katika kipindi hiki.
Naitwa Janet Lupenza na ni mmoja wa wateja wa benki ya CRDB. Kupitia hiki kilichofanyika leo, kwa kweli kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivitumii kupitia hiyo huduma ya internet banking, lakini kutokana na hii semina ya leo, kwa hiyo nimejua kwamba naweza nikatanua wigo wa matumizi katika benki yangu.
Jina naitwa Highness William Nanyaro, ni mkurugenzi kampuni ya Altis Company Limited. Shauri na wenyewe wote wafike CRDB, wale ambao hawajapata fursa ya kuhudhuria hii semina waende wapate unganishwa kwenye internet banking, kwa sababu itawasaidia wote kurahisisha transaction zao.
Jina naitwa Januari Paulo Nkwera, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la msaada wa kisheria na kuhamasisha maendeleo kwenye jamii, ambapo hapa Songea au kwa mkoa wa Ruvuma tuko hapa Songea. Kwa kweli mimi kama mimi nimefarijika sana na nadhani nitafikisha ujumbe mzuri kwa wenzangu kwenye taasisi, kwa sababu huduma hii ya sim banking au kufanya miamala ya benki kupitia kwa njia ya mtandao ni nzuri sana, kwa sababu huku kwetu elimu ilikuwa bado ni ngeni, na unakuta mtu huko ofisini kusema kwamba uanze kuondoka uende ukafuatilia sio miamala benki kweli kwa vizuri, lakini kupitia haya mafunzo ya leo nadhani yatarahisisha shughuli nzima za masuala ya kuhakikisha miamala ya taasisi inaenda vizuri.
Mimi ni Seleman Mabonde wa Selous TV.